Tunaanza na habari za kitaifa. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimetoa rai kwa serikali kuipa nguvu na meno Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ili iweze kusaidia zaidi katika changamoto mbalimbali ikiwemo watu kupotea. Rai hiyo imetolewa leo na Rais wa TLS Wakili Boniface Mwabukusi jijini Dodoma wakati wa maadhimisho ya siku ya sheria nchini. Amesema taasisi ambayo imepewa mamlaka ya kufuatilia na kuhoji itasaidia serikali kuwadhibiti watu ambao wapo kinyume na serikali.
Tukiwa na taasisi ambayo ni ya umma, taasisi ambayo imepewa mamlaka kikatiba na kisheria ya kusimama iweze kuhoji, kuchunguza na kufika hata zile sehemu wanazozuiwa kufika, itaisaidia serikali kucontrol wahuni wanaoweza kujipenyeza na kufanya mambo yao in pretext kwamba watu wataamini kwamba obvious kwa namna ninavyotekeleza ni serikali imefanya, lakini utaweza kukuta ni mtu mwingine sideway. But tunapokuwa na chombo credible kinachopokea na kushughulikia kitatusaidia, na ni rai yetu kwamba sisi tunavyoona kwa kuanza, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inaweza ikawa eneo zuri la kuboresha ili iweze kuisaidia jamii ya Watanzania.
Hata hivyo, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema tayari kuna malalamiko kuwa kuna mkwamo kwenye mapendekezo yaliyotolewa na wananchi kwenye Tume ya Haki Jinai na kwamba kuna baadhi ya watu ni kama hawayataki. Aidha, Jaji Mkuu ameeleza kuwa watu hao wanaoweka mkwamo hawajui dhamira ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuunda Tume ya Haki Jinai kuwa ni kuhakikisha haki inakuwepo katika maeneo yote ya jinai na madai. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeshauri taasisi zinazotoa haki madai kuboresha mifumo yao ya uendeshaji wa kesi ili kukabiliana na mabadiliko ya kasi na kasi ya ukuaji wa sayansi na teknolojia. Mkuu wa mashtaka wa ofisi ya mashtaka wilaya ya Muleba Bi Upendo Shemkole ametoa ushauri huo wakati wa maadhimisho ya wiki ya sheria ambayo kiwilaya imefanyika leo katika viwanja vya mahakama ya wilaya ya Muleba. Bi Shemkole amesema kuwa endapo mfumo huo ikiboreshwa itasaidia kuongeza uwazi na uwajibikaji katika taasisi hizo na kupunguza uchelewaji wa huduma ya haki madai kwa wananchi.
Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itaendelea kushirikiana kwa karibu na taasisi zinazohusika na haki madai pamoja na wadau wengine kama mahakama, asasi za kiraia, mashirika ya kimataifa kuboresha utawala wa sheria. Sambamba na hilo, napendekeza mfumo wa uendeshaji wa mabaraza ya kodi, ardhi, Tume ya Ushindani, Wakala wa Usajili wa Leseni BRELA na taasisi zingine za udhibiti ufanyiwe maboresho ili kukabiliana na kasi ya mabadiliko ya kisayansi na teknolojia. Yote haya yanatarajia kuongeza ufanisi na kupunguza ucheleweshaji wa huduma zetu.
Mwenyekiti wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS wilaya ya Muleba Bwana Fumbuka Ngotorwa amesema kuwa bado kuna changamoto ya baadhi ya wananchi kutumia watu ambao sio mawakili wakati wanapokuwa na kesi zao na kusababisha kuendelea kuwepo kwa migogoro kwenye jamii. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Muleba Bwana Daniel Nyamkeria amesema bado kuna changamoto ya mwitikio mdogo wa wananchi kuhudhuria fursa ya elimu ya sheria, hali inayowalazimu baadhi yao kushindwa kupata haki zao za msingi. Mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita Bi Grace Kingalame amevitaka vikundi vya wajasiriamali vilivyopokea mikopo kutoka halmashauri kuhakikisha mikopo hiyo inatumika kulingana na malengo ya vikundi hivyo. Kingalame amesema hayo baada ya kukabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 373,500,000 kwa vikundi 61 vya wajasiriamali wilayani humo. Aidha, amewaagiza maafisa maendeleo ya jamii kupitia ofisi ya mkurugenzi mtendaji kuendelea kutoa elimu kwa wajasiriamali ambao hawajakidhi vigezo vya kupata mkopo ili nao waweze kukopesheka.
Ndugu zangu wajasiriamali wa Nyang'hwale, ni viombe vikundi hivi 64 ambavyo vilikosa sifa ya kupatiwa mkopo wafuate maelekezo waliopatiwa na kamati zilizowatembelea Na nina uhakika kwamba watafuata maelekezo hayo, lakini waagize maafisa maendeleo ya jamii kuendelea kuvijengea uwezo vikundi hivi ili vipate sifa ya kukopesheka na kunufaika kiuchumi, kwani bado mfuko una fedha za kutosha na halmashauri inaendelea kuchangia kadri inavyokusanya mapato yake ya ndani, kwa sababu lengo la serikali kuhakikisha tunawakopesha watu wengi ama vikundi vingi kadiri tuwezavyo.
Katika mikopo hiyo, jumla ya vikundi 125 viliwasilisha maombi ya kupewa mkopo, lakini vikundi 61 pekee ndivyo vimepatiwa mikopo baada ya kukidhi vigezo vilivyowekwa na halmashauri. Serikali imesema imefanya mabadiliko ya sheria ya mtoto kuhusu masuala ya uasili wa mtoto kwa kuboresha mifumo na kuimarisha taratibu za kuwasili nchini kupitia sheria ya ulinzi wa mtoto ya mwaka 2024. Kauli ya serikali imetolewa leo bungeni jijini Dodoma na naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Mwanaidi Ali Hamis, wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Hawa Mwaifunga aliyeuliza ni lini serikali itapeleka bungeni mabadiliko ya sheria ya kuwasili watoto kwani iliyopo imepitwa na wakati. Mwanaidi amesema mabadiliko hayo yamepitishwa kupitia kikao cha 16 cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwamba serikali itaendelea kufanya mapitio ya sera na sheria mbalimbali kwa kadri itakavyohitajika kwa lengo la kuimarisha ulinzi na ustawi wa mtoto. Na sasa ni habari za kimataifa. Uongozi wa shirika la raia katika mji wa Kindu, mkoa wa Maniema, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, umezindua kampeni ya kukusanya pesa na chakula ili kuwasaidia raia wa mji wa Goma ambao wamekumbwa na machafuko ya kivita. Mratibu wa shirika la raia katika mji wa Maniema, Bwana Stefane Kamundala, amesema kampeni hiyo inalenga kuhamasisha wananchi ili kusaidia raia wa Kivu Kaskazini. Amesema wakati huu usalama ni mdogo mashariki mwa DRC, raia wanatakiwa kushikamana ili kumzuia adui na kuomba makundi ya wazalendo kuwa tayari kukabiliana na waasi wanaosumbua taifa. Kwa upande wake, kamanda wa kundi la wazalendo katika mkoa wa Maniema, Amani Roja, amepongeza gavana kwa kuwaunga mkono na kutolea wito makundi ya wazalendo na kuomba serikali ya Kinshasa kuwatolea vifaa ili kukabiliana na adui.
Ndio tulikuwa kumandamano jana wa leo kushe yote, tulikuwa pale bazalendo shibarade, tulikuwa pale kwa kumanifester uchungu wa nchi yetu. Sauti yetu tuna remercier muzalendo bwana Kamundala, tuna féliciter sana discours yake ya kupatia watoto Manyema nguvu na si wazalendo nguvu. Vraiment ile acte anaonesha ndani ya province yetu, tunampa coup de chapeau na sinyamaze, tuendelee tuzidi kuorganiser ma troupe yetu na mona kusimamia usalama wa province yetu. Tunaomba kwanza province ya Manyema bajue ke bazalendo njo nguzo kabambi, bazalendo ni raia ya nchi benye bapende hata mpaka nchi yabo moya iende. Gouvernement ya province yetu ya Manyema tuachie faveur namuna ya kufanya sécurité ya province yetu, na tutamlomba tena kwa mheshimiwa baba taifa, Son Excellence Monsieur le Président de la République Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, atutumie vifaa ya vita kwa haraka sana. Tunamusi sana atukumbuke namuna tusaidie nchi.
Muungano wa makanisa nchini Burundi wamesema wanaridhishwa na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika nchini humo mwaka huu. Katibu mkuu na msemaji wa muungano huo nchini Burundi, Mchungaji Sylvester Nyandwi, amesema iwapo kutatokea hitilafu yoyote kwa wahusika, wataketi meza moja na tume huru ya uchaguzi nchini Burundi kwa ajili ya suluhisho la pamoja. Aidha, Bwana Nyandwi ametoa wito kwa wafuasi wa vyama vyote nchini Burundi pamoja na waumini wa makanisa mbalimbali kushiriki uchaguzi huo, huku wanasiasa na wanachama wao wakiaswa kufanya uchaguzi usio na dosari.
Hariho uyu n'uriya mu barongoye imigambwe usanga hariho iki na kiriya badashima, basaba ko ibibazo byose bosoma amategeko bakaraba ko c'abatwara basubizwa n'abandi mu matora, kuvuga ko amatora ni ciza.
Anasema kuna huyu na yule kwa viongozi wa vyama vya kisiasa ambao labda wanahitilafiana kwa njia moja ama nyingine, wanatakiwa kusoma sheria kwa kuwa jibu linapatikana kwenye sheria, kwa sababu muda ukiisha lazima urejelewe na mtu mwingine. Si vyema kung'ang'ania katika madaraka kwa kuwa uchaguzi ni utaratibu mzuri. Kwa mantiki hiyo sasa, wagombea katika nyadhifa mbalimbali wanafanya hivyo kwa maslahi ya wananchi.
Rero abaharanira baba bariko baharanira kuronderera ineza abenegihugu.
Aidha, wanasiasa wametakiwa kutanguliza maslahi ya taifa mbele na kuepuka kauli zinazochochea chuki na ubinafsi ambavyo vinaweza kuwa chanzo cha uvunjifu wa amani nchini Burundi.
Waza Wazua.
Msikilizaji, maombi ni ufunguo wa kila mlango uliofungwa. Kupitia maombi tunaweza kufungua fursa na kupokea msaada wa kiroho.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa Duru Habari jioni ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook Radio Kwizera na YouTube Kwizera TV. Saa 2 kamili usiku utasikiliza taarifa nyingine ya habari.
Nam, taarifa ya habari imesoma kwako na Zawadi Bashemela. Unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri kutoka hapa Radio Kwizera FM, na nafasi ya kuendelea kutuandikia maoni yako kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692 57 36 15, nami maoni yako nitayatazama hapo baadaye. Unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu leo hii. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimetoa rai kwa serikali kuipa nguvu na meno ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ili iweze kusaidia zaidi katika changamoto mbalimbali ikiwemo watu kupotea. Mkuu wa wilaya Nyang'hwale mkoani Geita Bi Grace Kingalame amevitaka vikundi vya wajasiriamali vilivyopokea mikopo kutoka halmashauri kuhakikisha mikopo hiyo inatumika kulingana na malengo ya vikundi hivyo. Na viongozi wa shirika la raia katika mji wa Kindu mkoa wa Maniema mashariki mwa DRC vimezindua kampeni ya kukusanya pesa na chakula ili kuwasaidia raia wa mji wa Goma. Afrika ya Mashariki sawa na saa 9 na dakika 18 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni Radio Kwizera FM, kipindi hewani ni makala ya Duru Zetu Alasiri, na sasa ni wasaa wa uchambuzi na mahojiano ya taarifa zetu, ambapo tunaanza kwa taarifa ya kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia kwake Waziri Selemani Jafo ameunda kamati ya watu 15 inayoongozwa na Eda Tandi Luoga wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE ili kuchunguza biashara za rejareja zinazofanywa na wageni kinyume cha sheria hasa katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kamati hiyo itafanya kazi kwa siku 30 ili kubaini uhakika wa vibali vya biashara za wageni na athari zake kwa wafanyabiashara wazawa. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kukutana na uongozi wa wafanyabiashara wa Kariakoo Februari 2 jijini Dar es Salaam, Dr. Jafo amesema kamati hiyo itachunguza sekta zilizoathirika na mfumo wa utoaji vibali kwa wageni na mbinu zinazotumiwa kufanya biashara kinyume cha sheria na kupendekeza hatua za kudhibiti hali hiyo na kusaidia wafanyabiashara wa Kitanzania kushindana kibiashara zaidi. Katika kutazama swala hili kwa undani zaidi, nimezungumza na mtaalamu wa masuala ya biashara na mwanauchumi, si mwingine ni Ezekiel Tarimo, ili kupata mtazamo wake. Je, tume hii itakuja na suluhisho hili ambalo linatazamiwa kwa maslahi mapana ya wafanyabiashara wazawa?
Kwa jina ninaitwa Ezekiel Constantine Tarimo.
Naam, karibu sana. Tunapozungumzia biashara kwa sekunde chache, kwa mtu ambaye haelewi, pengine anaweza kuwa anajiuliza biashara maana yake ni nini?
Neno biashara kwa maana ya kawaida, bila ya kuangazia kitaalamu zaidi, neno biashara tunaelewa ni uuzaji kati ya pande mbili, mnunuzi na yule anayeuza, lakini lengo kuu likiwa ni kwa ajili ya kupata faida. Ukiwa na biashara ambayo unafanya kama haikupi faida, basi hatuwezi tukaita hiyo kwamba ni biashara, kwa sababu lazima tuone kwamba saidi mbili ambazo ni muuzaji na mnunuzi, lakini wote wakiwa na lengo la kujipatia faida.
Tumeshuhudia kikao au kamati iliyokaliwa na waziri wa masuala ya biashara Suleiman Jafo akizungumza kwamba wameunda kamati kwa ajili ya kufuatilia raia wa kigeni ambao wanafanya biashara katika soko la Kariakoo, ambao wamekuwa ni sehemu pia ya kuwadidimiza hawa wafanyabiashara wengine, kwa maana kwamba kutokulipa kodi. Kwanza, kwa hali kama hii inachangia vipi kushusha soko, lakini pamoja na faida kwa wale ambao wanalipa kodi barabara inavyotakiwa?
Kwanza tukiangazia zaidi sana kwa hawa wanaoingiza bidhaa nchini, lazima kwanza tunakuwa na shirika ambalo linakuwa linawasajili hawa wafanyabiashara. Hivyo ni lazima kwanza wanapoingia nchini wanakuwa na vibali maalum vya kufanya biashara ndani ya nchi yetu, ambavyo shirika hilo linajulikana kama BRELA. Lakini hapo mashirika mbalimbali, lakini athari sana zinazowapata hasa vijana wanataka kujikwamua kiuchumi, kulingana na hii hali ambayo imeingia kwamba unakuta kijana anaenda kununua bidhaa ambayo tayari mfanyabiashara ameingiza nchini, labda unakuta mfanyabiashara ameiweka katika bei ambayo sio, nikimaanisha kwamba hiyo bei aliyoiweka haiwezi ikamsaidia huyu kijana katika kujikwamua. Ni lazima tuangalie kwamba huyu kijana anakuwa na mkopo ambao labda amekopa kutoka mabenki, na huo mkopo unakuwa na riba. Kwa hiyo lazima anapoingia sokoni ajaribu kuangalia nitauzaje hii bidhaa ili iweze kunipa mimi faida, vile vile na faida hiyo hiyo niweze kuitumia katika kurejesha mkopo ambao labda nimeupokea kutoka katika mashirika mbalimbali yanayotoa mikopo hapa nchini. Kwa hiyo inamfanya huyu kijana anashindwa kufikia tageti yake.
Na kwa namna sasa hali ilivyo, nafikiri kamati hii ambayo imeundwa na waziri wa masuala ya biashara itaweza kusaidia kuondokana na hii changamoto ambayo wafanyabiashara wanaipitia.
Nadhani hili ni wazo zuri sana kwa ajili ya kuangazia sana sana hawa vijana ambao wanakumbana na hili tatizo, kuwapa elimu, kuwapatia elimu sana sana ili waweze kujua ni namna gani watakayojikwamua. Kwa sababu gani watu wanaweza kuingiza biashara zao nchini, lakini hawa wafanya biashara wadogo wadogo hawana elimu ya kutosha juu ya biashara. Kwa hiyo unakuta anaingia tu sokoni kichwa kichwa, kwa hiyo unakuta anapoteza badala ya kupata faida, anafanya kazi ya hasara. Kwa hiyo nadhani hii kamati itafanya mambo makubwa sana, hasa zaidi kuwasaidia hawa vijana ili waweze kujikwamua kiuchumi, maana tunasema vijana ndio taifa la kesho.
Naam, huyo ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, si mwingine ni Bwana Ezekiel Tarimo, nikizungumza naye moja kwa moja. Na sasa tuangazie taarifa nyingine. Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ limetangaza kwamba wanajeshi wake wawili ni miongoni mwa maaskari 20 wa kulinda amani waliouawa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi hilo, wanajeshi hao wamefariki kutokana na mfululizo wa mashambulizi Yaliyofanywa na wapiganaji wa kundi la waasi wa M23 katika maeneo ya Sake na Goma. Taarifa ya JWTZ imeongeza kwamba wanajeshi wake wengine wanne wamejeruhiwa katika mashambulio hayo na wanapatiwa matibabu mjini Goma, makao makuu ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Taarifa hiyo iliyosainiwa na mkurugenzi wa habari na mawasiliano wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Kanali Gervas, inafafanua kwamba kwa kusema kwamba kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma yaliyofanywa na waasi wa M23 tarehe 24 na tarehe 28 ya mwezi Januari, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limewapoteza askari wake wawili na wengine wanne wamejeruhiwa. Baada ya taarifa hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walinda amani wasiopungua 20 wameshathibitishwa hadi sasa kuuawa huko mashariki mwa Kongo tangu wiki iliyopita baada ya kuzuka kwa mapigano makali ndani na karibu na Goma wakati kundi la waasi wa M23 lilipoanzisha mashambulizi makubwa dhidi ya jeshi la Kongo. Wakati huo huo, serikali ya Rwanda inayotuhumiwa kuwaunga mkono na kuwasaidia kijeshi waasi wa M23 ilitangaza kupitia wizara yake ya mambo ya nje kwamba inakaribisha kufanya mkutano wa pamoja kati ya Jumuiya ya Maendeleo ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kujadili mzozo huo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika kutazama kile ambacho kinaendelea pamoja na jitihada za kuweza kutatua mzozo huu, moja kwa moja nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii, si mwingine ni Mwalimu Onesimo Kagwiza wa Kagwiza kutoka wilayani Kasulu mkoani Kigoma, nikihitaji kupata mtazamo wake. Mzozo huu ambao unaendelea unapaswa kutatuliwa kwa namna gani, kwa sababu unaendelea kusababisha vifo vya watu wengine?
Kwa kweli inaashiria hali mbaya ya kibinadamu ilivyo katika maeneo kama ya Goma. Mkutano si wa mara ya kwanza na pengine unachukua sura mpya kwa sababu ya namna ambavyo vikosi vya M23 vinavyosonga mbele na kudhibiti kuelekea Kinshasa, hali ambayo imeleta sintofahamu kubwa. Na shida kubwa zaidi imekuwa jinsi ambavyo kumekuwa na utata juu ya njia hasa ya kushughulikia mgogoro wenyewe, matamshi ambayo yamekuwa yakitolewa na Rwanda na Kongo, lakini pia tumesikia matamshi ambayo yametolewa jinsi ambavyo Rwanda imekutana vile vile na Afrika ya Kusini, Rais Ramaphosa, juu ya mgogoro wenyewe.
Wakati haya yakiendelea, tunashuhudia vikosi vya SADC vikiwa vimepelekwa kule kwa ajili ya kwenda kulinda amani, lakini pia katika vikosi hivyo pia kuna wanajeshi takriban 20 wameuawa kwa mujibu wa taarifa, na miongoni mwao pia kuna wanajeshi wawili wa Tanzania wa JWTZ. Hii inaashiria kwamba vita hivi sasa vimekuwa ni vya moto kweli kweli.
Vita ni vya moto na hali ni mbaya, na hali ilivyo bado inaendelea kuashiria hali ni mbaya ikiwa hapata kuwa na hatua ambazo ni madhubuti za kuchukuliwa, kama ni za kidiplomasia na kama ni za kijeshi, kwa sababu unapoizungumzia historia ya mgogoro wenyewe ni ndefu kidogo. Wapo wenye kuizungumzia katika mkondo wa kihistoria juu ya wakati pengine maeneo ya hasa Kongo, Rwanda na Uganda yakigawanywa, na wakati mwingine watu kama Watusi walivyojikuta wamegawika, wa jamii ya Kitusi, wengine wakiwa Rwanda, wengine wakiwa Kongo, wengine wakiwa Uganda.
Naam.
Kitisho kimekuwa wakati mwingine kimekuwa ndio mzizi wenye kuleta vuta ni kuvute, huku Rwanda ikishikilia kwamba haina uhusiano wowote na wale walioko kule, walioko Kongo Watusi, lakini pia yenyewe ikidai kwamba wapo watu wa FDLR ambao wako kule, kikundi chenye kutishia usalama wa Rwanda. Imekuwa ndiyo utetezi wa tena na tena ambao umetolewa na Rwanda.
Umegusia suala la kuzungumza au kumaliza kwa njia ya diplomasia, lakini tunashuhudia mara nyingi mazungumzo hayo yamekuwa yakiitishwa na yamekuwa yakigonga mwamba. Unafikiri kuna njia gani ambayo inaweza kusaidia kutatua huu mzozo kwa njia ya amani? Kwa sababu mpaka hivi sasa tunavyozungumza tayari Rwanda imetoa taarifa kwamba imepeleka vikosi vyake katika mipaka yake ya nchi yake kwa ajili ya ulinzi, kujilinda dhidi ya DRC. Unafikiri hapa nini ambacho kinakuja kutokea?
Zipo hisia za uhusika wa mataifa makubwa katika mgogoro wa Kongo, na hii imekuwa wakati mwingine ikionwa kama ina mashiko makubwa. Juu ya kuilaumu Rwanda, hatuwezi kuiondoa katika lawama, Lakini bado ule udhati wa jumuiya ya kimataifa kuidinya Rwanda kutokuonekana inakuwa kama ni ushahidi fulani usiokuwa moja kwa moja wa kuonyesha kwamba kuna namna fulani ambavyo inawezekana mataifa makubwa yanaweza kuwa yanatumilia baadhi ya vikundi vya uasi kuinyonya na kwao kufaidika na mgogoro uliopo, kama ni kuuza silaha, kama ni kufaidika na utajiri ulioko Kongo kama wa madini, au hata wakati mwingine maslahi mengine tu ambayo yanaweza kuwa yako pale, kwa sababu ni ngumu kufikiri kwamba vikundi vya uasi vinaweza vikapata nguvu ya udhibiti wa kuweza hata kusonga kwa kiasi kikubwa kiasi hiki, hata kutishia kuingia katika mji kama wa Kinshasa. Pengine tunayazungumza haya tukiwa labda hatuwezi kuyaona kama yalivyo, lakini bado inaashiria kwamba hali ya kibinadamu ndani ya eneo lenyewe ni mbaya.
Naam, ni mwenzangu huyo mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii Mwalimu Onesi Mkagwiza Ukagwiza, tukizungumzia suala ambalo linaendelea kati ya DRC pamoja na Rwanda katika mzozo huu wa waasi wa M23. Na moja kwa moja na sasa ni wasaa wa duru uchumi na biashara, tunaungana na mwenzangu Amina Semagogwa.
Leo katika duru uchumi na biashara ni kwamba waziri wa viwanda na biashara Selemani Jafo ameunda kamati ya watu 15 kwa ajili ya kufuatilia changamoto inayowakumba wafanyabiashara wa Kariakoo ya kuwawezesha wageni wanaokuja nchini na ajenda ya uwekezaji, kinyume chake wanajishughulisha na biashara za rejareja almaarufu kama machinga, hivyo kuathiri uchumi wa wafanyabiashara wazawa. Kamati hiyo itafanya kazi kwa siku 30 na itaanza kazi hivi karibuni ikiongozwa na mwenyekiti wao Eda Tandi, mkuu wa chuo cha elimu ya biashara CBE.
Tumekuwa na wimbi la wageni ambao wakifanya biashara tofauti na utaratibu wa kisheria, taratibu na kanuni. Jambo hili limekuwa likileta kero kwa Watanzania na hasa kwa vijana wetu wafanyabiashara wazawa, kiasi kwamba inaleta athari katika upande wa mitaji yao, na mwisho wa siku tunaweza kutengeneza vijana ambao wamefilisika na kudaiwa na mabenki kwa wale waliochukua mikopo. Imeonekana hivi sasa kuna wengine wameanzisha magodauni na wanatoa biashara hizo kuleta katika maeneo ya rejareja na kuleta athari za kiuchumi ikiwemo kuto kulipa kodi. Jambo hili limekuwa jambo ambalo halivumiliki.
Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba sekta ya kilimo imeendelea kutoa ajira miongoni mwa vijana nchini na kudhihirisha hilo mkoani Singida katika halmashauri ya wilaya Singida vijijini, kijiji cha Minyaa, kata ya Kinyeto, vijana wamehamasika kulinda zao la kitunguu ambapo wamesema limebadilisha maisha yao kwa kiwango cha kujivunia. Na wananchi wanaoishi pembezoni na wanaofanya shughuli za uvuvi katika bwawa la Lihongosa wilaya ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe wamelitaja bwawa hilo kuwa ni fursa ya kiuchumi endapo litaboreshwa na kuwekewa miundombinu sahihi sambamba na kuondolewa magugu maji yanayoonekana kustawi katika eneo hilo. Na tutamatishe duru uchumi na biashara kwa kuangazia viwango elekezi vya ubadilishaji fedha za kigeni leo Februari 3 mwaka 2025 kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Leo dola ya Marekani inanunuliwa kwa shilingi 2473 na senti 83 na kuuzwa kwa shilingi 2498 na senti 57, huku shilingi ya Kenya ikinunuliwa kwa shilingi 19 na senti 17 na kuuzwa kwa shilingi 19 na senti 29. Paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi 3072 na kuuzwa kwa shilingi 3102 na senti 97, huku faranga ya Rwanda ikinunuliwa kwa shilingi 1 na senti 71 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 76. Shilingi ya Uganda inanunuliwa kwa senti 65 na kuuzwa kwa senti 68, huku faranga ya Burundi ikinunuliwa kwa senti 83 na kuuzwa kwa senti 83. Duru uchumi na biashara, mimi ni Amina Deogratias Semagogwa.
Naam, na sasa ni wasaa wa duru michezoni. Mara baada ya kupata taarifa katika duru uchumi na biashara, tunaungana na mwenzangu Marco Pastori. Karibu sana.
Asante sana, bila shaka uko salama.
Naam, mimi niko vizuri sana sana sana. Kuna nini katika michezo?
E bana, katika michezo yapo mengi ambayo yamejiri na ingine yataendelea, lakini kwa ufupi tu nikufahamishe leo katika Premier League kule Uingereza, naomba nianzie huko.
Ili ufahamu yale ambayo yatakwenda kujiri leo. Ni Chelsea atakuwa akicheza na West Ham United, lakini pale La Liga Spain Girona atakuwa akicheza na Las Palmas majira ya saa 5 usiku, na kule katika Serie A nchini Italy majira ya saa 4 dakika 45 usiku Cagliari atakuwa akicheza na Lazio. Hiyo ni michezo ambayo itapigwa hii leo usiku. Lakini kwa upande mwingine, jana bila shaka unayo matokeo kuhusiana na kile ambacho kimefanyika kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa unaambiwa wasemaji wa timu hizi mbili kwa maana ya Tabora United pamoja na Simba. Tukianza na msemaji huyu wa Tabora United, mwana mama huyu Christina Mwagala anasema kwamba tumepoteza sawa, ni sehemu ya matokeo, lakini hayakuwa dhamira yetu.
Christina Mwagala.
Afisa habari huyo na msemaji wa Tabora United akizungumzia kichapo cha mabao 3-0 waliofungwa na Simba. Lakini kwa upande wa msemaji ama afisa meneja wa habari wa mawasiliano wa Simba Ahmed Ali anasema hivi: tulikuwa tunawalipizia kisasi timu zote za Dar es Salaam. Sawa, miongoni pia mwa maneno yake ambayo ameyazungumza. Sasa mengi zaidi utayafahamu, ikiwepo pia maendeleo ya dimba la Arusha kule kuelekea michuano ile ya AFCON. Tunafahamu maandalizi ya dimba hilo yanaendelea. Kwa hivyo utakuja kufahamu pale saa 2 na dakika 15 usiku ndani ya RK Sports Corner.
Mimi ni kushukuru sana Marco Pastori kwa taarifa hizo katika Duru Michezoni.
Shukran.
Yako huyu anasema naitwa Mapigano Jacob Ngwano kutoka maeneo ya Katanga, Kakonko, Kigoma, Tanzania. Anasema habari za hapo studio, hakika nawapata ndani ya kipindi hii chenu bora kabisa. Anasema tuende pamoja mpaka tamati. Asante kwa ujumbe wako msikilizaji. Huyu anasema anaitwa Dastan Mchunguzi kutoka maeneo ya Rushambia Ngote Muleba. Anasema hongera sana chama lake Simba Sports Club, anasema kwa ushindi waliopata hapo jana. Haya, hongera sana. Pia huyu anasema Yanga, anasema kaka, Yanga itacheza lini tena? Anaitwa Mr. Jacob kutoka maeneo ya Ngara, Kagera, Tanzania. Young Africans watacheza tarehe 5 ya mwezi wa pili majira ya saa 10:15 katika uwanja wa KMC Complex dhidi ya Ken Gold. Msikilizaji, nikisonga mbele, huyu anasema anaitwa Nyabenda Elias, anasema akiwa maeneo ya Kukazuru Center. Haya, asante, anaomba wimbo hapa, tunakushukuru sana. Nyota ya wapenda nao bonge mtarajiwa Kennedy Meshak wa Mbabwile, Ngara, Kagera, Tanzania, anamaliza kwa kusema tuko pamoja. Nami nasema asante kwa kuendelea kusalia nasi, endelea kwa pamoja nasi mpaka pale saa 2 kamili usiku wakati tutakapokuwa tukitamatisha Mseto Leo. Na kufikia hapo natamatisha makala haya ya Duru Zetu Alasiri kwa siku ya leo. Habari kuu tulizokuletea hii leo ni pamoja na chama cha wanasheria Tanganyika TLS kimetoa rai kwa serikali kuipa nguvu na meno tume ya haki za binadamu na utawala bora ili iweze kusaidia zaidi katika changamoto mbalimbali ikiwemo watu kupotea. Mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita Bi Grace Kingalame amevitaka vikundi vya wajasiriamali vilivyopokea mikopo kutoka halmashauri kuhakikisha mikopo hiyo inatumika kulingana na malengo ya vikundi hivyo. Na uongozi wa shirika la raia katika mji wa Kindu mkoa wa Maniema mashariki mwa DRC umezindua kampeni ya kukusanya pesa na chakula ili kuwasaidia raia wa mji wa Goma. Na kufikia hapo ndiyo nakamilisha makala haya ya Duru Zetu Alasiri. Kwa niaba ya wote waliosikika, ikiwemo Zawadi Bashemela aliyekusomea taarifa ya habari, nasema asante kwa kuwa nasi. Endelea kusikiliza Mseto Leo.